Sababu mojawapo zinazoweza kufanya usione ongezeko katika mwaka unaofuata, kuna sababu kuu kama tano. Jambo la kwanza ni kutokupenda kusikia sauti ya Mungu. Sababu mojawapo inaweza kumfanya adui akushinde ni pale utakapozuia moyo wako au masikio yako yasikie neno la Mungu. Hasa naposema sauti namaanisha maagizo. Mungu anaweza akakupa agizo la kufanya alafu ukakaidi. Na labda nikamwambia mama huyo, mama wewe una kesi moja mbili tatu, lakini Mungu anataka ufanye moja, ufanye mbili, ufanye tatu, ili uone baraka, uone mlango, uone kutoka hapo mahali ulipo. Alafu akasema, mimi nimeshaombewa sana, nimeshachoka. Simewahi kusikia watu wanasema hivyo, eh? Nimeshachoka, siwezi kufanya tena. Hiyo ni kutokusikia sauti ya Mungu. Adui atapata nguvu ya kukushinda. Jambo la pili, mapato ya aibu. Usichukue mapato yoyote ya aibu. Huko kazini kama kuna dili na unaona kabisa kwamba hakuna kitu cha kimungu ndani ya hii, usishiriki. Jambo la tatu, kufanya yasiyo haki. Ukifanya jambo lolote lisilo haki, Mungu ataruhusu adui apate nafasi ya kukushinda. Jambo la nne, kupenda kuishi kama mataifa wanavyoishi. Ndani ya mwaka unaokuja usiishi kama mataifa wanavyoishi. Yaani hebu jitahidi sana kujitofautisha na watu wa ulimwengu. Mwenendo, tabia, maneno, usemi wako, usiishi kama watu wengine wanavyoishi. Vijana mnaoishi, mnaoenda mashuleni, mnakutana vishawishi huko. Wale mnaoenda makazini, mnakutana vishawishi huko. Mtu anakuambia unajua tukifanya hivi itakuwa hivi. Na unajua kabisa hilo jambo halileti utukufu mbele za Mungu. Elewa wazi kwamba ukifanya, Amaleki watakushambulia. Watapata nguvu ya kukupiga. Hatupaswi kuruhusu chochote kilicho cha kwetu kipotee kwa uzembe. Na jambo la mwisho kabisa ni kukosa ibada. Usiruhusu mwaka unaofuata uwe mwaka wa wewe kukosa ibada. Ibada ni nini? Ni fellowship. Fellowship ni nini? Ikiwa ni pamoja na kujihudhurisha mbele za Mungu. Usikose ibada. Mwaka ujao usiruhusu nafsi yako ikukoseshe kiasi cha kukosa muda wa ibada na Mungu. Unajua ibada watu wengi hawajui faida yake. Vile ambavyo tunakuja mbele za Mungu hivi tulivyo hapa, unaweza ukafikiri ili Mungu aonekane labda ungekuwa unatetemeka hapo ulipo au moto au nini. Ha? Mungu wakati mwingine huwa anaoperate kwenye hali ya ukimya. Vile ulivyo ndani ya presence ya Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anavishughulikia kwa namna usivyoweza kujua wewe. Kuna maadui wengine Mungu anapigana nao bila wewe kujua. Kuna vita ambavyo Mungu atakupa kushinda bila kutumia gharama kubwa. Kwa sababu the more unavyomkaribia Mungu, the more unapata uwezo wa kufanyaje? Wa kushinda. Kwa kadiri unavyokaa kwa Mungu, uwezo wa kushinda, kwa maana ile mamlaka inayotoka kwa Mungu inazidi kuongezeka. Unapoji-isolate na Mungu ukakaa mbali, ndipo uwezo wa kushinda vita unavyozidi kupungua. Ndio maana swala la ibada ni la muhimu sana kwa kila mtu mwenye nia ya kutaka kushinda katika Mungu wa Israeli. Mungu akupe moyo wa kuzingatia mambo haya machache. Ibada imeambatana na mama masuala ya kusifu, kuabudu. Ibada ndani yake kuna matoleo, vitu vyote vinavyohusiana na ibada. Ile hali ya ukaribu wako na Mungu usije ukavipuuzia. Mwaka ujao huo ni mwaka wako wa kumkaribia Mungu sana. Mungu akitaka umkaribie, anataka ujitoe. Utajitoa muda, utajitoa nguvu, utajitoa mali, utajitoa akili, ujuzi na mambo mengine kama hayo. Na usiache kufanya, usimzuilie Mungu. Kadiri unavyofanya ndivyo unavyompa Mungu nafasi ya kufanyaje, ya kukupa uwezo zaidi ya vile ulivyokuwa jana.